Debate iliyokuwepo duniani na inayoendelea kutake headlines ni kuhusu Cristiano Ronaldo na Lionel La Pulga Messi. Na baada ya Messi kushinda kombe la dunia, sasa ni vigumu kubishana dhidi ya Messi kuwa mchezaji bora wa soka. Kitendawili kilipata jibu baada ya Lionel La Pulga Messi kushinda kombe la dunia na Argentina dhidi ya Ufaransa kwa mikwaju ya penalti. Lakini ni jambo ambalo watu wengi walitamani kuliona ili Messi aweze kukamilisha safari yake ya kimichezo hapa duniani, maana hakuwa amebakiza chochote zaidi ya kombe la dunia. Lionel Messi alitembea peke yake kwenye mwangaza mmoja huko kukiwa na giza kwenye uwanja wa Lusail Stadium pale Doha, na hatimaye kutwaa tuzo hiyo ambayo ameitafuta kwa maumivu makali katika maisha yake ya soka. Mchezaji huyu nyota wa Argentina mwenye umri wa miaka 35 alisugua mikono yake pamoja akitarajia utukufu wake wa taji, akivaa vazi la kitamaduni la Kiarabu linalojulikana kama bishti, kabla ya kuinua kombe la dunia angani huku kukiwa na mlipuko wa mwangaza. Messi alikuwa amefikia ndoto yake. Pengo katika mkusanyiko wake wa tuzo lilikuwa limezibwa baada ya fainali ya kombe la dunia kuvutia zaidi katika historia ya soka. Sasa anaweza kuongeza kombe la dunia kwenye Ballon d'Or 7, ligi za mabingwa 4, Copa America 1, mataji 10 ya La Liga akiwa na Barcelona na taji la Ligue 1 moja huko Ufaransa akiwa na Paris Saint-Germain. Hili ndilo kombe ambalo mamilioni ya mashabiki wa Lionel Messi La Pulga sasa watatumia kama mfano katika hoja yao kwamba yeye ndio bora zaidi kuwahi kucheza mchezo wa soka hapa duniani. Hili ni taji karibu inchi 15 za dhahabu safi ambalo sasa litawafanya wengi kusema Messi ndiye bora zaidi, na wale walio na mabishano ya kupinga watakuwa na ugumu wa kutetea hoja au madai yao. Ulinganisho unapanuliwa kwa vizazi vingi, jambo ambalo linaongeza sura tofauti kwa mabishano yote. Lakini hakuna anayeweza kukataa kuwa Messi ni wa kiwango moja na Pele, na ambaye picha yake ilikuwa kwenye mabango mengi ya Argentina kwenye uwanja wa Lusail Stadium siku ya Jumapili. Bila shaka Diego Maradona, mtangulizi wake maarufu katika jezi namba 10 ya Argentina, alikuwa na fursa kubwa ya kuwa mchezaji bora. Tofauti ilikuwa siku zote ni ushindi wake wa kombe la dunia huko Mexico miaka 36 iliyopita. Ushindi wa mabao Messi hakuwa nao. Sasa hilo ushindi ambao sio mabao, ushindi ambao Messi hakuwa nao, sasa hilo limeondolewa. Messi daima atakuwa katika mjadala wowote kuhusu mchezaji bora zaidi, na ukweli kwamba sasa na heshima kubwa zaidi ambayo mchezaji wa kimataifa anapaswa kutoa na kuufanya mjadala wake kuwa wenye nguvu zaidi kuhusu sifa zake. Unaanzaje kusimulia hadithi ya jinsi Messi alivyofikia kilele chake? Je, unasimuliaje matukio ambayo hatimaye yalipelekea Argentina kushinda kombe la dunia na kilele cha mashindano ambayo yatakuwa na jina la Lionel Messi milele? Messi alipaswa kujua kwa kuzingatia historia yake ya huzuni ya kombe la dunia na kukatishwa tamaa iliyoanzia 2006 na ikiwa ni pamoja na kupoteza fainali dhidi ya Ujerumani huko Rio Maracana mnamo 2014, kwamba hii ilikuwa heshima ambayo haingeweza kushindwa kwa urahisi. Ukweli kwamba usiku huu wa kuvutia kwenye uwanja wa Lusail Stadium ulikuwa wa mategemeo na mateso mengi kwa Argentina na Messi kufikia kilele cha ushindi wao watatu wa kombe la dunia huenda ukaufanya uwe mtamu zaidi. Na yote yalifanyika mbele ya kipaji kutoka kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 ambaye kama hajafikia hapo tayari ataungana na Messi katika mjadala wowote kuhusu nyota wa kweli wa mchezo huo katika miaka ijayo, Mfaransa Kylian Mbappe. Ufaransa ilionekana kutandaza zulia jekundu kwa kutawazwa kwa Messi huku wakitishia kwa dakika 80. Lusail Stadium ulikuwa uwanja wa michezo wa Messi alipoifungia Argentina bao la kwanza kwa mkwaju wa penalti na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya kombe la dunia kufunga katika hatua ya makundi, hatua ya 16 bora, robo fainali, nusu fainali na fainali katika michuano hiyo, yani mchuano mmoja.
Messi. Kisha akasaidia kuandaa bao la pili Angel Di Maria. Sherehe zinaanza miongoni mwa mashabiki wa Argentina hadi pambano lilipokuwa likitarajiwa na Mbappe alipobadilika kwa mtindo wa kustaajabisha. Mbappe alifunga zikiwa zimesalia dakika 10, kisha akapiga shuti kali sekunde chache baadaye. Tabasamu la Messi kwenye skrini kubwa katika kila kona ya uwanja ilikuwa la kutoamini, sio tena. Messi bila shaka alivusha Argentina kwa bao lake pekee la pili katika muda wa nyongeza, lakini Ufaransa walisawazisha tena kwa mkwaju wa penati wa Kylian Mbappe. Katika mazingira ya mshangao, kipa wa Argentina Emiliano Martinez aliokoa kwa mguu wake kutoka kwa Randal Kolo Muani na kombe la dunia ilikiwa mikononi mwake katika sekunde za mwisho. Ingawa bado kulikuwa na wakati wa Lautaro Martinez kufunga kwa kichwa kwa goli ambalo lilikuwa wazi. Kusema kwamba muda wa ziada ulikuwa wenye kasi ya juu haitakuwa sawa, huku baadhi ya mashabiki hata wakificha macho yao wakati huo. Huo ulikuwa mvutano usiovumilika. Ilikuwa na mafadhaiko makubwa. Ilienda kwenye mikwaju ya penati ambayo Argentina ilishinda 4-2, njia chungu ya kusuluhisha mchezo ambao sasa utazungumzwa kila pembe, yani kombe la dunia litakapokuwa likijadiliwa. Wakati Gonzalo Montiel alipofunga kiki hilo la maamuzi, Messi alipiga magoti huku akitokwa na machozi katikati ya duara, mikono iliyoinuliwa kuelekea mbinguni kabla ya kuzikwa chini ya mashati yenye mistari ya rangi ya samawati na nyeupe. Kisha aliomba kipaza sauti kuhutubia wafuasi wa Argentina huku kukiwa na sherehe na shangwe. Messi alitwaa mpira wa dhahabu kwa mchezaji bora wa michuano hiyo, mchezaji wa kwanza kushinda mara mbili tangu ilipoanzishwa mwaka 1982 baada ya kushinda tuzo hiyo mwaka 2014. Sasa amehusika katika mabao 21 ya Argentina kwenye kombe la dunia, mabao 13 ya kusaidia 8, lakini idadi kubwa zaidi ya mchezaji yote wa taifa lolote ambao lakini hajafikia hapo. Lakini mabao katika fainali hii ya kombe la dunia yanampa mabao 793 katika maisha yake ya soka. Pia alikuwa mchezaji wa kwanza kufunga katika kila round katika mashindano yale yale ya kombe la dunia la wanaume. Kulikuwa na takwimu moja ambayo ilikuwa muhimu zaidi ya nyingine zote usiku huu. Messi hatimaye alikuwa mshindi wa kombe la dunia. Alikaa juu ya mchoro wa 8 ambapo alipokea kombe la dunia na timu yake, akijivunia ukweli kwamba mwishowe anaweza kujaza nafasi hiyo kwenye kabati lake la kombe. Ilikuwa ni hatua iliyojaa marafiki na familia ya kikosi cha Argentina. Nchi yao sasa imerejea kileleni mwa ulimwengu wa soka kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1986. Wafuasi wa Argentina walikaa kwenye viti vyao kwa zaidi ya saa moja wakipitia kitabu cha nyimbo ambacho kimekuwa ni wimbo wa kampeni ya kombe la dunia, wakitoa heshima kwa mtu waliyemtegemea, mwanaume aliyefanikisha ndoto ya Argentina. Mshtuko wa kupoteza mechi ya ufunguzi wa Saudi Arabia kwa Saudi Arabia ulionekana kuwa wa zamani. Alikuwa ni Messi ambaye aliweka gia ya kombe la dunia la Argentina kwa bao zuri dhidi ya Mexico na hakuweza kuzuilika alipoibeba hadi mwisho. Messi alikuwa na kombe la dhahabu mikononi mwake. Ilikuwa ni dhamira iliyokamilika, dhamira iliyoanzia zaidi ya miaka 16 hadi alipoingia kama mchezaji wa akiba katika ushindi wa 6-0 dhidi ya Serbia na Montenegro nchini Ujerumani. Sura ya mwisho ya hadithi ya Messi ya kombe la dunia ilikuwa ya kusisimua kutoka ya kwanza hadi ya mwisho dhidi ya Ufaransa, na njama hiyo ikiwa na mabadiliko mengi, ilitoa mwisho mzuri katika usiku usioweza kusahaulika pale Lusail Stadium, Doha nchini Qatar. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.